Waswahili wanatuambia mbio ya mgambo ikilia, basi jua kuna jambo. It's another beautiful day tukiwa ndani ya show bar kubwa SportSPECIAL. This is the only show trending in East Africa and Central Africa, na ni hapa hapa tu ndani ya Kings TV ambapo tunaweza kukusawazishia makala yote ya spoti kuanzia hapa hapa nchini Kenya hadi kule barani Europa. And leo tumeweza kuandalia vitu vizuri, vitu ambavyo vimeweza kuandaliwa vikaandalika, vitu ambavyo vimeweza kupelekwa jikoni vikapikwa na vikapikika. Na leo ndani ya studio kama unavyotazama, siko peke yangu, niko na mwenzangu upande wa pili ambaye ni kijana barubaru, kijana shega shega.
Naam. Kijana shega shega. Naam.
Tuko tayari kukuweza kukupandisha milima na mabonde ili tukuweze kukufahamisha yote ambayo yanayotokea katika ulimwengu wa spoti. Kumbuka hii ni Windows ambao kwa watazamaji wote, mafans wote wa football au wafans wote wa kandanda pale hivyo nje. This is a busy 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 summer ambao tuna expect mavilabu kadhaa kadhaa pale hivyo nje zina make signing zao, lakini kuna klabu moja tu ambayo bado sijui shida yao ni nini, hata nile, sijui kama tunaweza kuwatengenezea paybill. Unajua hapa Kenya tuko wazuri wa kutengeneza paybill, eh?
Paybill lazima.
Tuwatengenezee paybill alafu tuwekee, alafu waweze kufanya nini?
Waweze.
Tuweze kuwachangia, at least waweze kufanya signing yao. Kama kawaida, jina langu naitwa Maiwa David, pale hivyo mtaani wananifahamu kama the Big Bazoo. Na ukitembea tembea pale hivyo upande wa Runda pale hivyo Kileleshwa, wa wenzangu matajiri pale wananifahamu kama the handsome boy. Alafu tembea pale hivyo Tanzania kidogo, pale hivyo pwani pale Mombasani wananifahamu kama kijana mtanashati. Pia unaweza niita Baba Declan, nitaitika au vipi? So andamana nasi sako kwa bako hadi tamati tuweze kukufahamisha yote ambayo yanatokea katika ulimwengu wa spoti au spoti. Hebu jitambulishe.
Mambo shega shega, kijana barubaru hapa. I go by the name MC Fellow.
Yes.
Ama ukipenda the center.
Referee mwenyewe, eh? Si beki wa kupanda na kushuka. The center referee.
Center referee.
Wewe ndo unatuibia wewe na mambo ya VAR wewe. Sawa, leo tunaweza kufocus sana, tutakuwa tunaangalia mambo ya transfer windows, alafu tuanzia mambo ya Olympics pale hiyo Ufaransa.
France.
Najua masiku yanawadia wadia pale. Sawa sawa. So keti kitako, and mtazamaji wetu popote ulipo, endelea kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii pale hivyo Facebook unazipata at Kings TV na pale hivyo YouTube unazipata at Kings Fraternity. Alafu swali ya leo ni wewe kama fan wa Liverpool, wewe kama fan wa Manchester United, wewe kama fan wa Arsenal au wa Shikabunduki, wewe kama fan wa Manchester City, alafu wewe kama fan wa timu hii ya wamama hii ya wamama Chelsea.
Chelsea, timu kubwa.
Hebu tuambie ni signing gani ambayo unaona ni bora au ni timu gani imeweza kufanya signing nzuri sana hii summer ambayo timu nyingi ziko katika pale sokoni wanaangalia hii nyanya iko sawa, hii nyanya imefinyika finyika sana. Hii ni zile matime, sio? So wacha ni keti kitako, pia wewe keti kitako, andamana nasi sako kwa bako hadi tamati. Sasa Filo, nataka utupeleke moja kwa moja hadi kule Ufaransa.
Moja kwa moja.
Leo tunaanza na Olympics.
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 Olympics. Ufaransa pale.
Zitakuwa pale hivyo the Olympic Games Paris 2024.
Yes.
Will take place in France, pale ni Ufaransa. Kuanzia Tarehe 26 mwezi wa Julai.
Tarehe ngapi? Itakuwa inang'oa nanga tarehe 26 Alafu itakuwa inafika fika tamati pale tarehe ngapi?
Agosti.
Tarehe 11 Agosti.
Agosti.
Wapenda athletics na ukumbuke mtazamaji wetu, athletics is the main
Yes.
main what?
Main Kenya.
Main sport hapa hivi Kenya. Alafu unajua wanajulikana sana kufanya hizi sports na Wakale. Ukipata msapere hapo ndani ujue ni msapere Mkale.
Ukipata akina Wanjiru.
Ukipata kina Wanjiru ujue ni Wanjiru Mkale.
Wanjiru Mkale.
Ndio anafanya kazi yake pale. Alafu kumbuka hii Olympic itakuwa inafanyika katika uga gani? Itakuwa inafanyika katika uga wa Olympic Stadium. Alafu tunaambiwa in total, tunaambiwa kidogo pale, tunaambiwa in total around 10,500 athletes will carry their national shields. Nakumbuka pale hivyo State House kuna siku Ababu Namwamba na wanariadha wa Kenya walizindua sare fulani ambao watakuwa wanatembea nao pale hivyo wakati wa Opening ceremony.
Olympics.
Hiyo sare haikunifurahisha sana.
Haikuwa inavutia.
Haikuwa inavutia sana. Sijui hiyo design walimtoa wapi. Lakini unajua Kenya ni yetu.
Ababu Namwamba.
Mambo mingi inafanyikanga huko behind the scene. Alafu za Olympic tuko na games kadhaa zitakuwa zinafanyika pale. Kuna games kama athletics, hii ni kukimbia, alafu kuna fencing.
Kuna hii fencing.
Fencing ni gani?
Fencing.
Unajua mimi fencing kwa nadhani
Producer. Producer atuambie.
Producer. Hebu producer kwa hiyo side ya pili anajiita nani?
Fidelis.
Anajiita Fidelis Murigi.
Murigi.
Fidelis Murigi afanye research atuambie games ya fencing ni gani.
Fencing.
Unajua mimi nadhani ni gani?
Ehe.
Fencing I think ni hii game ya kuchukua senyenge ya ng'ombe.
Direct translation.
Alafu naweka vikingi, alafu nakimbia mbio, alafu anaangalia nani ataweza kufanya fencing.
Umeanguka, umeanguka zote eh.
Sio ndo fencing. Alafu making the matter worse, nasikia tuko na mshikilizi wa rekodi hapa Kenya anafanya game ya fencing.
Kunaye Anaitwa yako wapi huyu mchezaji huyu?
Anajiita nani?
Alexandra Ndolo.
Alexandra Ndono. Ndolo.
Ndolo. Ndolo.
Ndono. Ndono. Hata by the way Ndono. Wacha niaje kutoka hapo kwa sababu ndono inamaanisha nini?
Ndono inamaanisha kamdudu fulani.
Grasshopper.
Ka grasshopper. Inamaanishaje?
Haya, sawa, ndono. Haya, unajua zinapatikananga sana kwa nyasi na kwa fencing. Sasa hatuwezi Hatuwezi elewa, wana rhyme.
Wana rhyme.
So alafu unaambiwa takriban wachezaji wangapi? Athlete 83 watakuwa na participate pale. Alafu kumbuka tunaambiwa hii athletics ya this year itakuwa imepungua kidogo kulingana na ile iliweza kufanyika pale hivyo Tokyo. So tuna wachezaji wetu wa pale hivyo watatuongoza pale hivyo Olympic mwaka huu.
Wachezaji 83.
83.
Kutoka hapa Kenya.
Kutoka hapa Kenya. Si hao ni wengi sana.
Wacha waende wakuje na mamedali.
Na mamedali. Uko sure?
Kuja na dhahabu.
Lakini si wote, unajua hao 83 kuna mpaka officials.
Oh, yeah, na kuna wa rugby.
Na kuna wenye walipelekwa tu huko hata wajui sports ni nini na wajui riadha ni nini. Alafu sasa kuna Ababu Namwamba atatoka huko kama Atatoka kama amegonga mwamba, kama mfanyikazi wa kawaida, kama Mkenya wa kawaida.
Amegonga mwamba.
Si ndio? Kama anafanyika. Alafu kuna wachezaji kadhaa tumeona tumeandikiwa hapa, kuna kina Amos Kipruto, kuna Brigid Kosgei, kuna Eliud Kipchoge, huyu mwanariadha huyu pale, kuna Godfrey Kipsang Kamworor, Kamworor, not Kimworor.
Kamworor.
Kuna Hellen Osando Obiri, Peris Chepchirchir, inaitwa Chepchirchir.
Jepchirchir. Unajua nilishindwa kutamka hii jina.
Jepchirchir.
Jepchirchir.
Kuna Chepchirchir.
Jepchirchir.
Achana nayo. Alafu kuna nani?
Rosemary Monica
Monica Wanjiru. Huyu nilisema huyu ni Wanjiru Mkale.
Huyu Wanjiru Mkale.
Huyu ni Wanjiru Mkale. Alafu tuko na nani mwingine? Kuna Ruth Chepngetich.
Chepngetich.
Alafu tuko na Sheila Chepkirui Rotich. Alafu sasa shida huyu producer wetu Hakutuandikia Faith Kipyegon.
Hakutuandikia.
Sasa naacha Faith Kipyegon.
Kipyegon. Aje sasa.
Aje sasa.
Aje sasa.
Na Faith Kipyegon is one of the athletes mwenye amevunja rekodi yake yeye mwenyewe.
Hizo ni
Imagine you setting a record, alafu you come back and breaking the same same record. Imagine that. So we wish them all the best.
Is
Ile heroine ama ni nini?
Ishapotea.
Record
Tuendelee, tuendelee.
She's a Conqueror.
Conqueror.
She's a conqueror.
Yeah, that's the one.
Haya, sawa. Alafu kuna kama kina Wanyonyi, huyu ni wa 800 meters, sijui kama ulikuwa unakimbia ukiwa high school.
Miguu mbili ni ya left.
Miguu mbili ni ya left.
Mtazamaji anaona.
Ng'ang'ana tu na utangazaji. Hiyo achana nayo.
Emmanuel Wanyonyi.
Kuna Emmanuel Wanyonyi huyu Mluhya huyu. Wacha tuone anang'ang'ana. Alafu kuna kama kina Omanyala pale.
Ferdinand.
Nitakuwa naangalia Omanyala sana. Nione vile atakuwa anapambana na hawa wana USA, hawa wana Amerika na hawa wana Jamaica.
Na Jamaica.
Hii ni mbio za wana Amerika, wana Marekani hawa na wana Jamaica. Tuone watakuwa wanapelekana kivipi. Watapokuwa pale hivyo
Kama atakuwa shida.
Kama ataweza kuwashinda ama kama ataweza kuonyeshwa kivumbi.
Kama ataona
Itakuwa kivumbi 2024 ama ataona dust. Alafu kumbuka tuko na pia vijana wetu wenye misuli tingine. Vijana ambao wameunga hao wa rugby hao. Wenye misuli Tinginya. Ukisikia msichana anakwambia nataka kijana mwenye misuli tinginya, wewe una misuli tinginya.
Mimi ni wa miraba minne.
Hii yako ni mifupa.
Mimi ni wa miraba minne.
Wewe hauna hata miraba minne, wenye misuli tinginya. Ni watu ambao wameunga misuli, eh.
Wameunga.
Watu wanapigana, wanaweza kukimbia ile. Na bora, by the way, unajua rugby is one of the game sijaielewa. Unashika mpira unatoroka nayo, unakimbia nayo mbio.
Sio unapigwa.
Alafu Haya.
Sio unapigwa. Inakuanga mawichi lakini watu wa rugby.
Ni sawa sawa. So tunaweza kuangalia kina Faith Kipyegon. Kumbuka Faith Kipyegon ni record holder wa 500 1500 meters. Aliset rekodi na pia akaweza ku break hiyo rekodi yake yeye mwenyewe. So hiyo ni one of the athletics ambayo dunia mzima itakuwa inamwangalia. Atakuwa na perform aje hii Olympics.
Wakiangalia.
Alafu tuko naye pia Eliud Kipchoge, pia huyu mtu wa marathon. Pia atakuwa anatazamiwa sana tuweze kuangalia atakuwa anafanya fanya aje katika hizi Olympics. Kumbuka mtazamaji wetu, tumeweza kuambia unaweza kufuata fuata, unaweza acha comment yako pale hivyo Facebook tuko Kings TV, alafu pale hivyo YouTube unaweza kupata at Kings Fraternity. Tuambie wewe ni signing gani ambayo inakufurahisha hii season, ambayo ni timu gani? Kama ni timu yako imefanya signing nzuri, pia andika pale.
Andika pale.
Alafu after kuandika ni signing gani nzuri pia tuambie fencing unadhani ni game gani?
Fencing ni Fencing ni gani?
Fencing ni game gani? Which game is fencing?
Tuambie hapo.
Which is fencing, eh?
Facebook.
Na mimi nimekupatia clue. Fencing ni ile kuchukua Sengenge ya ng'ombe.
Sengenge. Na kikingi.
Alafu na kikingo na alafu nakimbia nayo pale. Alafu sasa before tukitoka hapa hivi Kenya, tunatakia kila la heri wanariadha wetu. Kumbuka walikuwa pale hivyo Miramas.
Walete dhahabu.
Walikuwa wamepiga kambi pale hivyo Miramas.
Wakifanya zoezi moja mbili.
Fanya zoezi. Sasa timu yetu ya kwanza kufika pale hivyo Paris ilikuwa ni hawa wana rugby ama wana raga. So tunatakia kila la heri. Kuna kina Malkia Strikers hawa wana volleyball ya kina dada hawa. Sijui mbona volleyball iwe iwakilishwe na wanaume, nasikianga tu na dada.
Wanaume, unajua Mkikuyu anasemanga walimosa.
Eh?
Mamosire.
Hebu explain.
Hawana nguvu ya kucheza hizo vitu.
Haya.
Wanaume.
Haya, ni sawa, ni sawa. So tutoke hapo, tunawatakia kila la heri wanariadha wetu. Tutoke hapo tupande milima na mabonde. Kama Felix, kama wewe mwenyewe una understand. Hii EPL iliweza kuisha pale Mwaka, kufika tamati pale mwezi wa Mei.
Tamati.
Imekuwa busy, tukakuwa na Euros pale. Euros Hispania wakabeba.
Hispania wakabeba.
Sasa tumemaliza mambo ya Euro. Kama wewe ni fan wa Liverpool, wewe kwanza wewe najua ni fan wa Chelsea.
Mimi ni fan wa
Na mbona umeficha blue by the way? Sio sasa watu wewe ni fan wa Chelsea.
Mimi ni wa Chelsea.
Eh? Kama wewe ni fan wa Chelsea, wewe ni fan wa Manchester United, wewe ni fan Kila saizi kila mtu anafuatilia.
Manchester.
Klabu yangu ina sign nani, ruma ya iko na ruma ya nani.
Kuna hii ingine imekuja Ipswich Town.
Na kuna Ipswich Town ilipandishwa daraja kutoka kule hivyo kakuja juu.
Southampton.
Kuna Southampton na kuna Leicester City. Wote ni wageni wageni pale hivyo EPL. So ni EPL ambayo tunaweza kuiangalia, tutakuwa tunaiangalia vizuri coming season, na timu ambayo haitaweza kujipanga vizuri itakuwa inaona giza.
Itakuwa ikiona giza.
Hii msimu inayokuja. Kumbuka season ya EPL au the new EPL ya 2024-2025 itakuwa inang'oa nanga mwezi wa Agosti tarehe 16. Wana Manchester United watakuwa wanafungua dhidi ya Fulham siku ya Friday. Pale hivyo.
Wana Chelsea watakuwa wakifungua na Manchester City.
Haya, sawa. Acha tutaona kutakuwa namna gani. Alafu kumbuka kuna katimu fulani.
Kuna hii timu.
Kuna katimu fulani. Akaja sign ni rumors tu. Hata ni moja ni rumors tu. Wanaitwa washika bunduki, the Gunners.
The Gunners.
Mafans wa Arsenal.
The Mighty Elephants.
Mafans wa Arsenal pale hivyo nje wote tuambieni. What is not happening?
Hawa ni wenye wanaongozanga pale kisha at the end wako hapa down. Downtown.
Wako downtown.
Akina producer.
So, Mafans wa Arsenal watuambie what is not really happening, na kama hamuna pesa tafadhali mtuambie hapa, kujeni hapa Kenya. By the way, we love people. Tunapenda kupatiana msaada. We'll set a pay bill for you. Tutaenda pale tu hivyo Safaricom, we set a pay bill for you.
Mchezaji.
Tuseme kila mtu atume 5 bob, 5 bob, 5 bob. By the way, in Kenya tuko 50 million people. Kila mtu akituma 5 bob, hiyo ni pesa ngapi?
5 bob,
You can sign like two players or three players.
At least tuone penye mtafika.
At least penye mtaweza, tuone penye mtaweza kufika.
Alafu kuna hata katimu kengine.
Kagani yako?
The Blues.
Oh, so ni Blues au mnaita katimu?
The Blues.
Unajua you are not a real fan.
The Blues.
Watakusue.
The Blues.
Watakusue.
Unajua nimekasirika why? Unajua nimekasirika why?
Kwa nini?
Hadi sponyo hakuna.
Hakuna. By the way, Chelsea wameweza kuzindua one of the One of the, sijui utaitaje, one of the boring jersey ever.
Hadi sponyo hakuna.
Alafu making the matter worse, sijui ni kama wana players. The retired player ambaye ni Eden Hazard ndo alifanya nini?
Eden Hazard.
Alilaunch hiyo jezi kama amevaa akiwa mtu wa kwanza.
Hadi nitakuwa nikivaa za last season.
Alafu wana sponsor. Alafu tulikuwa tunasema, unajua kama fans wengi hapa hivi wanasema, sidanganya ungekimbia pale hivyo kwa neighbor wao Arsenal, Pale hivyo Arsenal, wauliza Arsenal wapatie mawaidha kidogo, hata waibe design ya Arsenal.
Arsenal.
Na kama wangeshindwa kuingia Arsenal, wangekimbia pale hivyo Manchester United, wakuja hapo the mighty Manchester United, Pale Old Trafford, ama waingie pale hivyo Etihad.
Pale Old Trafford.
Waombe ka design kidogo.
Pep.
Lakini alafu Chelsea is one of the clubs that imesign karibu kila mtu.
Wasting. Nakwambia wananunuliwa wote kisha wanakaa bench.
Kuna besa yangu fulani ni fan wa Chelsea mkubwa sana, anaitwa Brian, anakanga pale hivyo Juja. Pale Gachororo Juja. Sasa Brian, nataka utuambie, kuja tu inbox tuambie hii Chelsea yako unaiona namna gani? What is not happening in Chelsea, by the way? You are signing everybody, mnatoa jezi, haina nini?
Haina sponyo.
Haina sponyo. Si ndio? So Felix, haraka haraka tuingie before to take our first short break. Tupatie transfer windows.
Pale
Transfer windows kidogo tuangalie nani akafanya nini, kaenda wapi, kakuwa nini.
Naona pale Aston Villa is delighted to announce the signing of Jaden Philogene from Hull City. Hao ni wana Aston Villa.
Aston Villa by the way wana sign sana hii season. Ama ni vile wanacheza champe.
Ukiona pia wanauzauza, ukiona mchezaji kama Diaby. Diaby anatarajiwa kuingia pale Saudi Pro.
Diaby, by the way, washa agree contract ya 5 years hiyo Saudi Pro. So atakuwa anaenda, atakuwa na gura gura akienda zake pale hivyo Saudi Pro.
Diaby. Atletico Madrid want to replace Alvaro Morata. Julian Alvarez. Huyu ni mchezaji wa pale Manchester City.
City.
Mchezaji wa
By the way, ameleta shida sana, anasema kama Manchester City wanataka asalie kule, yeye anataka game time, anataka kuplay more.
Anataka akuwe hadi akianza.
Alafu Manchester City pia unasusia susia, wataki kumwachilia.
Haya.
Nani?
Julian Alvarez ndo huyo. Manchester United watamsajili De Ligt.
De Ligt, eh?
Bayern Munich wanasema kama hakuna 50 million plus bonus, hakuna mahali.
Lakini unajua Manchester United ni wale wasee. Kama tumeachilia huyu wa Everton. Sasa huyu De Ligt nani? By the way, unajua De Ligt ni injury prone.
Hamtaki
Sasa hakuna haja Hakuna haja usaidi mtu like 60 million pounds alafu akuja akaishi bench na akusaidii.
James. Unajua Reece James alienda ana sijui kama ni yeye anajitafutianga injury. Na yeye ndo captain.
Hii season imeisha amecheza
Amecheza game hadi hazijafika tano.
Poleni.
Reece James, hizo ni mawishi, usiende injury hivyo.
Haya,
Haya, Jose Mourinho, yeah, is eyeing to move for Manchester City midfielder Mateo Kovacic. Huyu ni mchezaji wa Manchester, lakini alitoka pale hivyo Chelsea.
Well, be specific.
Manchester City.
Yes.
See the
Manchester ni moja, Manchester ni moja. So be specific.
Si hawa wana kiburi kutoka pale hivyo Manchester City. Ni kijana wa pale Pep Guardiola, anatarajiwa kwenda na Jose Mourinho.
Mourinho.
Aha. Nikiangalia Liverpool are casting eye on Bayer Leverkusen fullback pale hivyo Jeremy Frimpong. Hao ni wana Liverpool, wanataka Jeremy. Nikiangalia pale naona Everton have informed Manchester United wana intention ya kumuuza Jarrad Branthwaite.
By the way, nataka kumuongeza contract.
Sama.
Because Manchester United ilisema they cannot reach hiyo pesa wanahitaji. Sasa katoto kako 21 years ama au nini, how many years? Ati wanamuuza 65 to 70. Au nini hiyo pesa yao?
Hizo ni mawot.
Ah, hizo ni hakuna bwana. Ah, tunasema watu hapana, hapana.
Haya, nikiangalia hapa hivi naona Lamine Yamal market bid yake imefika 120 million. Kijana
Wacha baki tu kwa Barcelona.
Kijana wa miaka 17 anafikisha 120.
Ah, 120.
Alafu Alafu kuna wengine hapa wa 15.
Aha, wa 15. Labda in a way, before tuende break. Ukiwa 15 years ulikuwa umeachieve nini?
Hiyo time hadi nilikuwa nakojoa kwa na wasikilizaji wasikie. Nikiwa class 5, sikuwa ni miaka.
We take our first short break. We'll be right back. Stay tuned.
Kumbuka unaweza tufuata pale hivyo katika mitandao ya kijamii. Facebook ni Kings TV, YouTube ni Kings Fraternity. Tunaendelea hapa kuchambua transfer news. Utuambie wewe ni transfer gani imekufurahisha pale.
Kama imekunice, imekubamba kiaje. Ndio, alafu huko behind the scenes tuko na watu kadhaa. Kuna producer huko kazi yake anacheza cheza tu Ni wa Arsenal.
Ni wa Arsenal huyo. Ni wa
Kazi yake kucheza cheza, unajua Arsenal kazi yake kucheza tu akiwa ni kufiririnda.
Hadi hawafikiri kusaini.
Kazi yao ni kufiririnda. Tuko na kamera tu, tuko na makameraman pale, kuna kina John Bogo, tuko na kina nani?
Huyo ni wa Harambee Stars, John Bogo.
John Bogo hata anaye club, kama yeye anapenda movie. Alafu tuko na Naomi, sijui Naomi ana support timu gani? Alafu tuko na Devi.
Devi ni wetu.
It is my segment by the way. Hakuna Devi ana support Chelsea. Ukisikia Devi ana support Chelsea.
Aende home.
Aende home wewe. Toka nje.
Alafu tuko na Mode. Mode ni wa Man City.
Man City, na kilabu katoto kamezaliwa juzi.
Alafu tuko na mwingine hapa wa Man U.
Kuna Man U timu kubwa, Manchester ni moja kama kawaida. Tuendelee.
Tuendelee.
By the way, nilikuwa nakuuliza before tuendelee. At 15 years, ulikuwa unafanya nini at 15 years?
Hapo ndipo nilikuwa class 5.
Class 5.
Na siku hadi nimeacha kunini.
Alafu sasa kuna Yamal, Ako 17 years, ako na mamilioni ya pesa.
Alafu kuna Yamal. Na unasikia hadi kama huna 120 huwezi mtoa.
Huwezi mtoe soko. Ni sawa tu. Ni sawa. Kwani sisi wa Afrika Hadi mimi at 17 niko busy na ng'ang'ana na 844 system.
Kwani kunaenda aje? Lakini
Hapo ndo headmaster anakungojea na kiboko pale hivyo.
Muda wa mao.
At 15, oh, 15 nilikuwa na join university. But wengine at 15 years, 15 years. Maybe, oh, nimeelewa vibaya. At 15 years nilikuwa nang'ang'ana 844.
15 years ulikuwa unang'ang'ana. Wewe unadhani ni 2015?
Eight, ni sawa tu. I don't know. I don't know.
Haya, Tuendelee.
tuendelee.
West Ham. Wamekataa. Al Ittihad wamekataa bid ya West Ham ya kumnunua N'Golo Kante, mchezaji aliyetoka pale hivyo.
Alisema alitokea Chelsea akienda zake kule yuko Saudi Pro. Sawa, wamesema N'Golo Kante hauziki.
Hauziki.
Na haguziki.
Tukiangalia kwingine ni ati wa Manchester United walimchukua Leny Yoro.
Yeah, semeni Leny Yeah, Leny Tena?
Yoro. Yoro. Yoro.
Ai. Gora, gora tena.
Gora tena.
Gora Leny Leny
tena. Yoro. Yoro. Akaingia pale hivyo Manchester United.
Manchester United is the only club who can fight with Real Madrid sign a player.
na
Niambieni ni klabu gani inapigana kombe na Real Madrid kusign player?
Kusign player.
Niambieni which club? Which club? Wewe fan umeketi pale hivyo nyumbani.
Manchester United
can fight against Real Madrid sign a player.
Na Last weekend alicheza game yake ya kwanza.
Kwanza. Na by the way, Manchester United won. Manchester United won.
Walishinda 2-0.
2-0.
Wakicheza na Rangers pale. Amad. Amad alifunga.
Amad Diallo. Kijana kutokea pale Ivory Coast.
Mlifungiwa na Amad ya kwanza. Ya pili ilikuwa ya nani?
Hata hujui. Wewe ni wa Chelsea.
Mimi ni wa Chelsea.
Lakini wewe ni kama ni fan wa Man U. Ndio unafuatilia Man U.
Hapana, nilikuwa nafuatilia Man U saa ile Gota alikuwa Man U. Lakini Gota kaenda.
So ukuje kwa Man U by the way.
Saa ile Gota alienda nikaacha kufuatilia Man U.
Aha, tuendelee.
Tuendelee na cheki Manchester United have agreed personal terms with Manuel Ugarte.
Ugarte. By the way, Manuel Ugarte anaongelelewa sana. Aha, washa agree, amesema he doesn't care kama Manchester United ina play Champions League or not. Yeye anataka kuja, so the only thing which is remaining ni between the clubs. So the talks is still between the club, that is Manchester United and PSG pale hivyo. Alafu kuna breaking news ingine niko nayo hapa. So Manchester United want to close Chido Obi Martin deal. Chido Obi Martin deal and pursuing to get it sealed as soon as possible. Jamaa wanatafutana na Osimhen. Anaitwa Osimhen.
Victor Osimhen.
Victor Osimhen na bado kuna Huyu mtoto kutoka Nigeria, bado kuna Navas.
pale Nigeria.
Anatokea pale zake Portugal. Mimi kama fan wa Manchester United nilikuwa nataka huyu Navas sana.
Akuje Manchester United.
He's a good player by the way. But nakumbuka on the other side kule pia PSG wana push sana because wakiuza Ugarte wanataka replacement. Alafu pia Napoli pale kuna, kumbuka waliweza wako na coach mgeni ambaye ni anajiita Antonio Conte. So Antonio Conte anataka kuleta Lukaku kama striker pale.
Romelu Lukaku.
Romelu Lukaku, na Lukaku ako keen sana kujoin nani?
Anataka kujoin huyo mkufunzi wake wa zamani ambaye anajiita Antonio Conte.
Antonio Conte.
So Lukaku anangoja ngojea tu mawasiliano kati ya Napoli na Chelsea. Kumbuka Lukaku bado ni mchezaji wa Chelsea.
Ni mchezaji wa Chelsea.
So bado anangoja ngojea mazungumzo pale
Alikuwa on loan pale Roma.
waweze kujua itakuwa inafanyika vipi na itakuwa inaenda namna gani. Tukitoka pale tukiendelea endelea, bwana Felix, tunaangalia kuna mchezaji huyu ambaye amekuwa Manchester United kwa loan ambaye anajiita Sofian Amrabat.
Amrabat.
Wana Manchester United wamesema wataweza kurelease, wataweza kuactivate ile buying clause ambayo ilikuwa ya 15 million euros. So but mazungumzo bado inaendelea.
Inaendelea.
Kumbuka Ten Hag amesema bado anamhitaji huyu player, anasema ni player mzuri. Kumbuka kama game ya mwisho Manchester United na Manchester City ambayo ilikuwa ni game ya FA.
Fit. Derby.
Amrabat alicheza mzuri sana.
Alicheza vizuri sana.
Na Manchester United bado wanaendelea na mazungumzo. Wacha tungoje ngoje tuweze kuona kutakuwa kunakuwa namna gani na mambo yatakuwa yanafanyika vipi pale hivyo Manchester United.
United.
Tutakuwa tunafuatilia fuatilia, tutakuwa tunakujuza yote ambayo yatakuwa yanafanyika pale. Sawa sawa. Tukitoka hapo tunaendelea, kuna huyu mchezaji wa Arsenal ambaye anajiita nani?
Tomiyasu.
Anajiita Tomiyasu. Tomiyasu, kumbuka, imesemekana ataweza kwenda pre-season. Alipata injury ya magoti.
Tabaki pale.
So atakuwa na bakibaki zake pale hivyo London akiweza kugangaliwa na wale waganguzi na wale waganga wa Arsenal au wale madaktari watakuwa wanamwangalia angalia pale.
Na waganga.
Tukitoka pale pia tuna huyu mchezaji wa Manchester United ambaye anajiita McTominay. Kila mtu anamfahamu McTominay.
McTominay. McTominay.
McTominay aliweza kufanya kazi safi sana. Alikuwa anaingia last season kama kuna ile game ya Brentford.
Anafunga.
Alifunga the last minute. Nakumbuka Brentford walikuwa wanaona kama wameshinda.
Lakini McTominay akaingia.
McTominay akaingia bao na mpira inafanya nini? Mpira ikaisha. Manchester United walishinda 2-1, I guess. If I can remember vizuri sana without wasting time. Si ndio? Ten Hag amejitokeza amesema McTominay is one of the very important players and as a club they cannot manage to lose him. So McTominay ni kama bado watu wanamfurahia sana pale hiyo Manchester United na atakuwa anasalia salia pale Manchester United.
Manchester United.
Tukiangalia kuna huyu mwingine anajiita nani? Anajiita Maguire. Anajiita Maguire. Huyu ni Barcelona. Wameweza confirm that Rafa Marquez atakuwa na bura pale hivyo Barcelona. Na alikuwa mkufunzi wa academy timu yale, yani ni ile chipukizi pale hivyo Barcelona.
Barcelona, Barca.
So atakuwa na bura zake akiondokea pale hivyo Barcelona. Alafu tunaye pia nani mwingine? Chelsea pia wanataka
Mwingine tena.
Chelsea pia kuna mchezaji mwingine bado anataka kusaini. Anajiita Gabriel Meki. Anajiita Gabriel Mech ama sijui ni Meki, unajua inategemea kama wewe ni Muitaliano ama wewe ni Mjerumani, inategemea unauzaje, but watakuwa wanajaribu kumsaini huyu mchezaji pale hivi anajiita Gabriel Meki, ni Brazil. Ni Brazil, atakuwa anatokea zake pale hivyo Brazil. Alafu kumbuka kuna ingine hujatuambia mambo ya KDB.
Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne.
Mzee mzima.
Mzee mzima kutoka pale hivyo Manchester City.
Kijanani wa Pep Guardiola.
Kiungo wa kati pale. KDB amesema yeye hayuko Hakuna mazungumzo kati ya yeye na any team ya kutoka kule Saudi Pro.
Hakuna mahali anaenda. He is not going.
But kuna mwenzake ambaye anajiita Alisson.
Alisson Na goalkeeper wa Manchester.
Not Alisson Becker na nini? Huyu goalkeeper wa Manchester City anajiita nani?
Ederson.
Ederson, not Alisson. Ederson amesema Ederson ako tayari, by the way, asha agree terms na klabu moja kutokea kule hivyo Saudi Pro.
Saudi Pro.
Atakuwa anaungaona nao hivi soon. So the conversation imebaki kati ya only the clubs waweze kuagree, wajue kunena namna gani. Tukiangalia kwingine, defender mkongwe wa Manchester United ambaye aliweza kutoka kama free agent anajiita Rafael Varane atakuwa anajiunga rasmi na wanakomo kutoka pale hivyo Italia.
Manchester United Varane.
So imesemekana amekubali, kila kitu iko sawa and it is agreed. Atakuwa anaingia pale hivyo Como. Mkufunzi wake atakuwa Fabregas. Fabregas atakuwa mchezaji wa kitambo wa Arsenal. Alafu pia kuna James Rodriguez. James Rodriguez is a free agent. Pia Chelsea mnaweza endea huyu.
Tunaweza kuchukua bado.
Bado kuchukua, he's a free agent by the way kabisa. Sasa ameweza ku terminate contract yake na Sao Paulo. So is a free agent. Wacha tuone ni klabu gani itakuwa inamkimbilia aweze kumsajili pale.
Alafu tukitoka pale mambo ya Williams, unajua Williams ni Mwafrika.
Williams.
Ndugu yake anachezeaga timu yake ya taifa hapa Afrika, yeye anataka kuchezea timu yake ya Afrika hapa, akaenda kucheza kule Spain.
Anaenda huko kucheza huko. Alisaliti Afrika. Williams.
Anachezea so Barcelona wanamuinda sana, wanamtaka sana huyu Williams. Wacha tungoje ngoje tuone watakuwa wanafanya nini ili waweze kuchukua signature au waweze kupata huyu mchezaji ambaye anajiita Williams pale.
Williams.
Kumbuka ameweza kubeba Euro na wana Uhispania.
Spain.
Ehe. I think tumeongelea. Alafu kuna huyo tukimalizia malizia na Liverpool. Liverpool kuna kijana ambao wanammezea mate sana, anajiita Rio Ngumoha.
Ngumoha.
Rio Ngumoha. Rio Ngumoha.
Majina magumu.
Ngumoha. Rio Ngumoha. So Rio Ngumoha atakuwa anaingia zake pale hivyo Liverpool, but he is a 208 born talent, and already agreed a move after he left Chelsea.
Ni kijana
Ametoka Chelsea huyu.
Akademi ya Chelsea.
Yeah, ametoka huko Chelsea. Na sasa kuna vitu kadhaa zinakuwa zinaangaliwa angaliwa pale. So after imeshamalizwa kuangaliwa atakuwa anajiunga na wana Liverpool pale. Ni hayo tu yamekuwa katika ni hayo tu ambayo tumeweza kuandalia leo, lakini najua kuna mengi kama vile tumeweza kuambia mtazamaji wetu uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pale hivyo Facebook unatupata wapi?
Kings TV.
Kings TV pale hivyo YouTube Fraternity.
Kings Fraternity.
Alafu kumbuka Felix bado tumwambia mafans wetu na mashabiki wa kandanda pale hivyo nje watuambie ni signing gani ile unaona imefanywa ni signing ya mwaka. Ni signing gani? Upande wako
Signing of the season. Namuona mtu anaitwa hapa Dusty. Anasema Leny Yoro. Signing hiyo ni signing of the season. Nikiangalia pia naona Masi anasema Conductors na anasema signing pia ya Leny Yoro. Na Leny Yoro hii itakuwa signing of the year, of the season.
Kila mtu anasema tu Leny Yoro.
Leny Yoro.
Ona nani Manchester United.
Leny Yoro, Leny Yoro. Kila mtu ni Leny Yoro.
Waling'ang'ana na nani?
Real Madrid.
Real Madrid kupata hii signing. Haikuwa mchezo.
Hii ni signing ya kimataifa ya Leny Yoro. Nikiangalia pia naona Bazenga hapa hivi. Anasema pia Leny Yoro. Hawatambui hizi zingine, hawatambui za Chelsea.
Bwana mwenzangu pale, bwana Brian anakwambia atokea pale hivi juzi anasema bwana achana na Chelsea bwana. Chelsea ilikukosea nini? Chelsea ilikufanyia nini bwana mwenzangu bwana? Achana na Chelsea. Hawa tumeachana na Chelsea lakini utakuja unielezee. Anasema show bab kubwa hapo Nakas ndani sana. Kuna mtu fulani anajiita Osama anasema ile signing ya Yoro. Leny Yoro ni signing ya mwaka.
Hii nakwambia ni signing ya mwaka hii.
Kila mtu unaona hapa anasema tu signing ya mwaka. Alafu before tutoke studio, before tufunge funge virago zetu tuweze kuondoka. Bwana Felix, tuongelee the top 10 wachezaji ambao wanalipwa pesa mzuri sana pale hivyo La Liga.
Pale La Liga.
Wa kwanza kuna De Jong, analipwa 31.6 million pounds.
Mchezaji wa Barcelona pia.
Lewandowski anapata 28.2 million pounds. Kuna Mbappe, Real Madrid, 26.3 million pounds.
Kylian Mbappe, mchezaji wa Real Madrid.
Kuna Alaba, Real Madrid pale, 19 million pounds. Kuna Oblak, Atletico Madrid, 17 million pounds. We have who? We have Vinicius Junior, Real Madrid, 17.5 million pounds. Kuna Bellingham, 15.8
Real Madrid pia.
Pounds million. Alafu kuna Gundogan ni 14 Huyo ni Barcelona, kuna ni 14 point, ni 14 million flat.
Barcelona.
Alafu tukiangalia huyo ni namba 8, tukiangalia namba 9 kuna Valverde, Real Madrid ni 12.6 million pounds. Alafu Courtois anatokea pale Real Madrid analipwa 12.2 million pounds.
Na wachezaji wa Real Madrid ni wengi.
Wanalipwa, ni wengi, wanalipwa vizuri vizuri pale. Bas, Waswahili walikwambia nini? Kinachokuwa na mwanzo Hakikosi kuwa na mwisho, hakikosi kuwa na tamati.
bila shaka kina mwisho.
Si hatuna budi kufunga funga virago vyetu tuweze kuondoka pale studio, tuweze kuondoka studioni. Basi endelea kutufuatilia fuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Pale hivyo Facebook nimesema Kings TV, pale hivyo YouTube unatupata at Kings Fraternity, si ndio? Jina langu ama utawaambia kwanza jina?
Niwaambie kwanza jina. Nikuache, unajua yaani mama majina mingi.
Ni hadi kesho.
Langu ni kuwashukuru mtazamaji wa Kings TV, wa Kings Fraternity, kwa kuwa nasi hapa ndani ya SPORTSPECIAL. Hii ni show yako ile kali sana in East and West Africa.
Kote kote. I go by the name MC Fellow ama ukipenda the center referee.
Referee mwenyewe, mfano wa Chelsea.
Jabless.
Haya, kama kawaida, kama dawa, jina langu wananiita Maiwa David, ukipenda unaweza niita Baba Declan, mimi nitaitika. Pale mtaani ukipatana na mimi niite the Big Bazoo, nitaitika pia. Na tukipatana pale Kileleshwa pale kwa matajiri, niite the handsome boy, nitafurahi sana. Na tukipatana Mombasani kule kwenye Indian Ocean, ukiniita kijana mtanashati basi mimi nitafurahia. Alafu unajua pale hivyo nje mabinti zenyu wananifahamu kama King Davido, I'm the only king. Wanajua. Sawa sawa. So, tupatane wakati mwingine ndani ya studio, the same same place, same same time. Sablagia, we love you all.